Wanafunzi wake mkato.
Ndio.
Watumie mafuta kwa wagonjwa wote wenye matatizo nukta.
Amen.
Ni ishara ya uponyaji mkato.
Ndio.
Mafuta haya ni dawa kubwa, pia ni damu ya Yesu inayotakasa wadhaifu wote wa kila aina nukta.
Ndio. Eh.
Mafuta huwezi kuyatumia kama irizi au madawa ya mganga nukta.
Eh. Eh.
Uponyaji wa mafuta huenda kwa hatua nukta.
Eh. Ndio. Eh.
Kwanza ni maombi na sharti yapakwe kwa jina la Yesu nukta.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya?
Ndio.
Kiulizo.
Eh.
Na aombe.
Eh.
Nukta.
Eh.
Ana moyo wa kuchangamka?
Eh.
Kiulizo.
Eh.
Na aimbe zaburi.
Eh.
Nukta.
Eh.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi?
Eh.
Kiulizo.
Eh.
Na waite wazee wa kanisa nukta mkato.
Eh.
Nao wamwombee mkato.
Eh.
Na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana nukta.
Eh.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule mkato.
Ndio. Eh.
Na Bwana atamuinua nukta mkato.
Eh.
Hata akiwa amefanya dhambi mkato.
Ndio.
Atasamehewa nukta funga semi.
Eh. Ndio.
Malumbano yanakuja kwa sababu sasa hivi kumekuwa na mafuta mwitu mengi sana nukta.
Ndio. Ndio.
Watu wanachanganyikiwa yapi ni ya kweli.
Eh.
Hata waganga wa Farao waliiga miujiza ya Musa nukta.
Eh. Eh.
Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 7. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Eh.
Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao nukta mkato.
Ndio.
Na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri nukta funga semi. Amen.
Piga